Ila wanawake saizi mimi maana nimeona sana mablaza wengi kwenye game wamepotea kwa ajili ya mademu. So kwamba na mimi ni mwanaume pia na mimi na hisia pia. Kwa ndo maana sitaki kwanza kubezi huko, nataka nifanye mziki mbeleni nikiwa mkubwa, basi hayo mambo mengine yatafuata.
Mimi ni Jim Safi 01, maji yameloa, na leo hii niko kwenye Love Corner. Love Corner ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala yote ya kimahusiano, mambo mahaba, mambo mengi kuhusu mahusiano. Sitakuwepo mwenyewe, nitakuwepo na bro hapa. Ya, vipi bro?
Nakwaje? Nyama kabisa.
Mzima?
Afya tele.
Uko poa?
Kabisa mguri yo.
Hivi kwa majina unakufahamu kama nani kwanza?
Kwa majina naenda kama Samuel.
Someone. Hivi someone najua wewe ni rapper au ni nani?
Mimi ni rapa ya.
Rapper.
Yeah.
Hem, nichane kuhusu mimi kwanza.
Nikuchane blaza, unataka mistari yenye vina, nikicheki buti lako utasema unakata shinda, nikicheki juu haujavaa hata kofia, nikicheki tisheti kali alafu unanichungulia kameramani na kuangalia, cheki ninavyokusifia, nikicheki una pua ndefu kamzungu anakunywa bia, na kuchana mara mbili na meki umenishikia, tumia akili jipe ujasiri blaza, cha kuniangalia.
Basi yaishe.
Yeah.
Vipi kwanza?
Unyama kabisa.
Hivi ushawahi kudate kwenye yani kwenye kuanzia umekuwa nini, ushawahi kuingia kwenye mahusiano?
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu nataka nifanye mziki, pia nataka nifanye mziki kwa bidii, ndio maana sitaki kuingia huko. Yeah.
Sasa huko ukiingia, kuna ile labda mkiwa wawili, kuna ile labda kupeana ushauri. Kwa nini usipate mwenza wako ambaye atakupa ushauri kwenye kipaji chako ambacho unacho sasa hivi?
Akiwa ni boyfriend fresh, akiwa ni mwanaume mwenzangu haina noma, tutashauriana tu. Ila wanawake saizi mimi maana nimeona sana mablaza wengi kwenye game wamepotea kwa ajili ya mademu. So kwamba na mimi ni mwanaume pia na mimi na hisia pia. Kwa ndo maana sitaki kwanza kubezi huko, nataka nifanye mziki mbeleni nikiwa mkubwa, basi hayo mambo mengine yatafuata mwenyewe.
Sawa, hivi hii hapa nataka uniambie ni vigezo gani ambavyo utavihitaji au utavitaka kwa yule mwanamke ambaye ambaye utataka kuingia naye kwenye mahusiano. Ni vigezo gani ambavyo utavitaka wewe ili muelewane?
Cha kwanza alizike na kidogo changu nilicho nacho, na cha pili akubali matokeo, kuna kupata na kukosa katika maisha. Pia mimi napenda mwanamke mtulivu ambaye anajua mimi mume wake anatakiwa niheshimu, ushaona hivyo? Akivunja vigezo hivyo, la sivyo mimi nakuwa sio mke wangu. Cha kwanza nitamtesti kweli, kuna wengine wanapenda pesa, wanapenda ustaa. Wakiona mtoto una trend TikTok nini na nini, wanasema ngoja na mimi nikaonekana natoka na msanii, hawana yale mapenzi ya dhati. Nitamwangalia kama ana upendo wa dhati kwangu au amekuja kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya ustaa nilionao. Ya, nitamcheck.
Sawa, nataka hii nafanya kazi kwenye media Njokilinyo, inaitwa Njokilinyo.
Nakupata, nakupata.
Sawa? Ya Njokilinyo, hebu isifie kwanza hii media yangu ya Njokilinyo.
Njokilinyo popote imo, Njokilinyo saizi anaingia chino walipo simo. Njokilinyo ndo redio namba 1, na kama unabisha muulize Samuani, si ipingi. Kwanza kitulia imeng'aa, maiki zake za kisasa, hii redio ni baraa. Cheki mtanashati blaza hapa natangaza, blaza amevaa tiketi afu naona tu amejipata. Oya Njokilinyo hapa njoo tupate burudani. Njokilimo ni redio ambayo ya mtaani, Njokilinyo ni redio ambayo ya maskani, popote imo mpaka barabara visiwani. Wanangu wa Tanga wanasoma Njokilinyo, wanangu wa Morogoro wanasoma Njokilinyo, wanangu wa Zanzibari wanasoma Njokilinyo, hadi wanangu wa Dar es Salaam wanaifahamu Njokilinyo, wanangu wa TikTok.
Nakubali kaka. Nakubali, umetisha.
Nakubali bro.
Neno moja kwa wale wasichana.
Kikubwa wanawake watulie, pia wafuate misingi ambayo mwanaume anataka, au sio? Kikubwa pia masista du wasome sana. Wao saizi masista wanapata mimba za utotoni shuleni, kwa hiyo inabidi wasome sana, wapige kitabu.
Acha basi.
Niko nachowashauri masista zangu huko mlipo, someni kwanza, haya mapenzi yapo, mapenzi yapo, tutayakuta na tutayaacha, au sio?
Wakomae. Poa kaka, umetisha.
Ushauri wangu ndio huo bro.
Ya, kupo nami Jim Safi 01, maji yameloa. Usisahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau. Bwana Sam katoa ushauri kwa wasichana. Hebu ushikilize huo ushauri na ufanyie kazi we dada. Soma, mapenzi yapo.